Haya, karibuni sana katika vipindi vyetu vya mwendelezo na karibuni sana katika chaneli yetu hii ya Mtabiri Mkuu wa Afrika. Leo nataka kuwaletea mada inayosema kwamba ufahamu mwezi wa saba. Ufahamu mwezi wa saba. Haya ni matukio ya mwezi wa saba ya kila nyota. Yaani kila nyota ina matukio yake. Kwa hiyo tazama nyota yako wewe, huu mwezi wa saba kitu gani kitakutokea? Huu mwezi wa saba ni kitu gani kitakutokea? Ndio nataka kuzungumza leo mada yetu hiyo. Sasa kama ulivyokuwa mlolongo tunapozungumzia mambo ya kinyota. Sasa huu mwezi wa saba ni mwezi wa sayari inayoitwa Venus, ni mwezi wa sayari inayoitwa Venus au Moon pia. Sasa tunataka tujue matukio ya mwezi huu, kila mtu au kila mtu mwenye nyota yake. Wewe utaangalia nyota yako ni nyota gani hapo. Sasa mimi nitaanza watu wenye nyota ya punda, wale waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 20. Machi 21 mpaka Aprili 20, au kama jina lako linaanza na herufi A, M au Y, basi sikiliza, huu mwezi wa saba huu ni mwezi wako mzuri, ni mwezi mzuri kabisa, mafanikio makubwa kabisa, na ni mwezi mzuri katika masuala ya kindoa. Kwa hiyo bwana, kama wewe ni muhusika wa hivyo nilivyokuambia, basi jiandae. Kama unafunga ndoa, funga. Huu mwezi mzuri kabisa, mambo yako yatafanikiwa. Kama unatafuta mchumba, huu ndio mwezi wa kutafuta. Tafuta unaomtaka, utampata mwezi huu. Tafuta yule unamtaka, utampata mwezi huu, na ni mwezi wa kufanikiwa katika mambo yako ya kikazi, yatakwenda vizuri kabisa na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini sasa kama ni mwanamke, shirikiana na mwanaume. Kama ni mwanamke, shirikiana na mwanaume, jambo lako litakuwa. Na kama ni mwanaume, shirikiana na mwanamke, mambo yenu yatakunyokeeni kabisa na mambo yenu yatakwenda vizuri kabisa. Rangi yenu ni red, rangi yenu ni red, tumieni red, mtafanikiwa kabisa katika mambo yenu mwezi huu. Tunaofuata ni watu wenye nyota ya ng'ombe, watu wenye nyota ya ng'ombe ambao sayari yenu na nyie ni Venus, au sio bana? Sayari yenu ni Venus. Sasa nataka niwazungumzie watu wenye nyota ya ng'ombe ni watu wa aina gani? Ni watu waliozaliwa Aprili 21 mpaka Mei 20. Aprili 21 mpaka Mei 20, au kama jina lako linaanza na herufi B, N au Z, B, N au Z, basi ujue wewe mwezi huu wa saba ni kitu gani kitakutokea bana. Mwezi huu wa saba ni mwezi wako mzuri leo vile vile, na mwezi wa saba mambo yako mengi yatakuendea vizuri, au sio bana? Kila kitu kitakuwa sawa, lakini kuna vitu ambavyo vile vilivyokuwa vinakutatiza muda mrefu mwezi huu vitakamilika. Vile vitu ambavyo vilivyokuwa vinakusumbua sumbua muda mrefu kabisa, mwezi huu vitakamilika na mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Lakini tumia nguvu kidogo katika mambo yako, utafanikiwa katika maisha yako. Tumia kidogo nguvu katika mambo yako, utafanikiwa vizuri kabisa katika mambo yako. Wewe mtu mwenye nyota ya ng'ombe au una jina lako linaanza na herufi B, N au Z, tumia nguvu kidogo, mambo yako yatafanikiwa. Tumia nguvu kidogo, mambo yako yatafanikiwa kabisa. Tunakwenda kwenye nyota ya mapacha, nyota ya tatu, nyota ya mapacha. Sayari yenu nyie inaitwa Eutaridi, ndio sayari yenu inaitwa hivyo Eutaridi, watu wa nyota ya mapacha, au sio bana? Watu wa nyota ya mapacha ni wale watu wenye majina yanayoanza na herufi C au O, yani C au O, au kama umezaliwa Mei 23 basi wewe ndio mhusika wa nyota ya mapacha. Wewe ndio mhusika wa nyota ya mapacha. Mwezi huu, mwezi wa saba huu utakuwa sio mzuri kwako. Huu utakuwa sio mzuri kwako. Kuna mambo mengi sana ya kutazama mbele yako. Kuna vitu vingi vitakuja vya kukwama kwama. Utapata kesi, utapata matatizo. Kwa hiyo ni mwezi wa tahadhari sana kwako. Ni mwezi wa tahadhari sana kwako kama wewe nyota yako ni mapacha. Ni mwezi wa tahadhari sana. Mambo yako mengi yatakuja, lakini yatakuja kwa ukakasi ukakasi. Mambo yako mengi yatafanikiwa, lakini kwa ukakasi ukakasi, utapata matatizo sana. Pia unaweza kushtakiwa vile vile, au sio bana? Unaweza kupata mkasa fulani. Kwa hiyo jihadhari na watu wako wa karibu karibu, wakwepe sana watu wako wa karibu karibu, wale watu ambao unawaamini sana usiwaamini sana safari hii, wanaweza kukukwamisha. Hiyo ni nyota ya mapacha. Nyota nyingine ni nyota ya watu wa nyota ya kaa, watu wa nyota ya kaa au muni, au sio bana? Watu wa nyota ya kaa yani muni, ni watu waliozaliwa Juni 22 mpaka Julai 22. Juni 22 mpaka Julai 22. Au kama jina lako linaanza na herufi D au P, kama jina lako linaanza na herufi D au P, basi ujue ni muhusika mtu mwenye nyota inaitwa kaa, mwenye nyota inaitwa kaa au kesa. Mwezi huu wa saba ni mwezi wako mzuri, lakini hasa ukishirikiana na marafiki ni mwezi mzuri, hasa ukishirikiana na watu katika kazi. Mambo yako ya kikazi yatakwenda vizuri, mambo yako ya kindoa yatakwenda vizuri, mambo yako utapata heshima kubwa, vile vile na mambo yako yatakamilika vizuri kabisa. Lakini unashauriwa usifanye jambo peke yako, Fanya mambo na watu wengine utafanikiwa mwezi huu. Fanya mambo na watu wengine utafanikiwa kabisa mwaka huu. Shirikiana na marafiki, achana na vitu vya peke yako vitakukwamisha. Huyo ni mtu mwenye nyota ya kaa. Tunazungumzia tena mtu mwenye nyota ya Simba, mtu mwenye nyota ya Simba sayari yake ni Sani. Mtu mwenye nyota ya Simba sayari yake ni Sani. Na hawa ni watu wenye herufi E au Q, wenye herufi E au Q, yani E for England au Q. Kama jina lako linaanza na herufi E au Q, basi wewe ujue ni mhusika wa nyota ya Simba. Au kama umezaliwa Julai 23, Julai 23 mpaka Agosti 22. Kama umezaliwa kipindi hicho, basi ujue wewe ni mhusika mtu mwenye nyota ya Simba, mtu mwenye nyota ya Simba. Haya, mwezi huu wa saba, bwana wewe ni mwezi wako mzuri vile vile, mambo yako mengi yatakuwa mazuri kabisa, na kila kitu chako kitatakata. Utapata bahati kubwa ya mafanikio, utapata bahati ya kupata mtoto, vile vile utapata bahati ya kufaulu katika masomo. Mambo yako mengi kipindi hichi mwezi wa saba itakuwa vizuri kabisa. Habari za kindoa, mambo ya sherehe yatakuwa vizuri kabisa kwako. Kwa hiyo furahia, mwezi huu wa saba wewe mtu mwenye nyota ya Simba ni mwezi mzuri kabisa kwako, lakini mambo mengi ukitaka yaende vizuri tumia kidogo nguvu pia. Ukitumia kidogo nguvu utafanikiwa katika mambo yako. Mwezi huu wa saba mambo yako mengi yatakunyokea wewe mtu mwenye nyota ya Simba. Haya, vile vile tunakwenda watu wengine wenye nyota ya mashuke, wenye nyota ya mashuke sayari yenu nyie inaitwa Yutaridi. Wenye nyota ya mashuke sayari yenu nyie inaitwa Yutaridi. Yutaridi bwana ni wale watu waliozaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 23. Agosti 23 mpaka Septemba 23. Au kama jina lako linaanza na herufi F au R, F au R, basi wewe ujue ni muhusika kabisa wa nyota hiyo, inaitwa Mashuke, inaitwa Mashuke, ndio nyota yako. Sasa wewe bwana, mwezi huu wa saba wewe ni mwezi mzuri kwako, ni mwezi wa kupata. Huu ni mwezi wa kupata yale mambo yako mengi yaliyokuwa yamekwama kwama, mwezi huu wa saba yatafanikiwa, hasa itakapofika tarehe 2 au 14. Mwezi wa saba huu mambo yako mengi yatafanikiwa kabisa wewe mtu mwenye nyota ya mashuke. Mwezi wa saba huu ni mwezi mzuri kabisa kwako, ni mwezi mzuri katika kazi, utafanikiwa kabisa, utapata uongozi mwezi huu wa saba. Mambo yako mengi yatakuwa vizuri kabisa na kila kitu chako kitakaa sawa kabisa, na hasa vile vitu vyako vilivyokuwa vinakutatiza tatiza, basi ujue vitakwenda vizuri, na huu ni mwezi wako wa kupata, utapata mafanikio wewe mtu mwenye nyota ya mashuke. Tunakwenda mtu mwenye nyota ya mizani, Tunakwenda mtu mwenye nyota ya mizani, ndio tunataka tuizungumzie hapa sasa. Nyota ya mizani wao ni watu waliozaliwa Septemba 24 mpaka Oktoba 23. Septemba 24 mpaka Oktoba 23. Au kama jina lako linaanza na herufi G au S. Kama jina lako linaanza na herufi G au S, basi wewe nakuzungumzia mtu mwenye nyota ya mizani. Mwezi huu vile vile mambo yako yatakuwa mazuri kabisa, utafanikiwa kupata cheo kazini, na mambo yako mengi yatakwenda vizuri kabisa na kila kitu chako kitakunyookea, hasa jambo la kimahusiano au mambo ya kindoa yatakaa vizuri kabisa. Kama uliachwa, kama ulishawahi kuachwa au ulipata matatizo ya kindoa katika ndoa yako, basi ujue, au katika mapenzi kuna matatizo, basi ujue yatakwenda vizuri kabisa. Mwezi huu wa saba ni mwezi mzuri kabisa kwako. Fanya mambo yako sasa hivi. Kama unataka kuoa, oa nyakati hizi. Kama unataka kushirikiana na mtu, shirikiana kwa wakati hii. Na ukitaka mambo yako yaende vizuri kabisa, mtu mwenye nyota ya mizani mwezi huu, shirikiana na mwanamke. Kama wewe ni mwanaume, shirikiana na mwanamke, na kama ni mwanaume, ni mwanamke, shirikiana na wanaume. Au fanya mambo yako na wanaume, hasa katika mambo ya kikazi, yatakwenda vizuri kabisa na kila kitu kitakuwa sawa. Tunakwenda mtu mwenye nyota ya nge. Mtu mwenye nyota ya nge sayari yake ni Mirihi. Tunakwenda mtu mwenye nyota ya nge. Watu wenye nyota ya nge ni watu waliozaliwa Oktoba 24, Oktoba 24 mpaka Novemba 22, mpaka Novemba 22, Oktoba 24 mpaka Novemba 22. Au kama jina lako linaanza na herufi H au T. Kama jina lako linaanza na herufi H, yani H for Hungary au T for Tanzania, ndio tunawazungumzia hapa. Kama jina lako linaanza na herufi hizo, basi ujue ni muhusika kabisa mtu mwenye nyota ya nge, mtu mwenye nyota ya nge. Mwezi huu bwana, mwezi huu wa saba mambo mengi yatakwenda kwa mikwamo mikwamo. Mtu mwenye nyota ya nge. Mwezi huu wa saba mambo mengi yatakwenda kwa kukwama kwama na vitu vingi vitakwenda kwa kusimama simama. Lakini usikate tamaa, usikate tamaa, jitahidi kabisa, rudia rudia vitu vitakuwa sawa. Ukivirudia rudia vitu vitakuwa sawa na mambo yako mengi yatakunyokea. Mwezi huu mambo yako mengi mwezi huu wa saba yatakuwa magumu magumu kidogo, yatakukwaza kwaza, lakini endelea kufanya, jitahidi kufanya, inahitaji bidii, usiache. Endelea kufanya, itakuwa vizuri kabisa. Mtu mwenye nyota nge na mambo yako mengi yatafanikiwa. Haya, tunaendelea wale wenye nyota ya mshale, wale wenye nyota ya mshale ndio tunaendelea.
Watu wa nyota ya mshale, sayari yenu nyewe inaitwa Jupiter, ndio sayari yenu inaitwa Jupiter, ndio sayari yenu watu wa nyota ya mshale. Na hawa watu ni watu pia waliozaliwa Novemba 23. Novemba 23 mpaka Desemba 21. Novemba 23 mpaka Desemba 21. Kama umezaliwa hapo katikati katikati, basi ujue wewe ni mtu mwenye nyota ya mshale. Au kama jina lako linaanza na herufi I au U, I for Italy na U for Uganda. Kama jina lako linaanza na I au U, basi ujue wewe ni mtu mhusika kabisa, mtu mwenye nyota ya mshale. Mwezi huu wa saba bwana, wewe mambo yako mengi yatakunyookea. Mambo yako mengi yatakunyookea, na hasa mambo ya kimahusiano. Mambo yako mengi yatakunyookea, hasa mambo ya kimahusiano, lakini vile vile utapata wageni. Tegemea kupata wageni kwako, tegemea kupata wageni ambao watakuletea neema katika mji wako. Tegemea kabisa kupata wageni ambao watakuletea neema katika mji wako. Lakini safari hii mwezi huu wa saba mambo mengi sana yatakuwa safi, na hasa yale mambo yaliyokuwa yakikwama kwama yatakunyookea kabisa, na kila kitu chako kitakwenda vizuri, isipokuwa tu unatakiwa kushirikiana na watu wengine. Shirikiana na watu wengine, kila jambo lako inaitwa Capricorn au sayari yako inaitwa Zohari na nyota yako inaitwa Capricorn, ndio nawazungumzia hapa. Mtu mwenye nyota ya mbuzi ni mtu aliyozaliwa Desemba 22 mpaka Januari 20. Desemba 22 mpaka Januari 20, basi wewe ujue ni muhusika mtu mwenye nyota ya mbuzi. Mtu mwenye nyota ya mbuzi. Desemba hii, mwezi wa Desemba, kama umezaliwa Desemba 22 mpaka Januari 20, basi ujue wewe ndio mtu mwenye nyota ya mbuzi. Au kama jina lako linaanza na herufi J au V, basi wewe ujue ni muhusika wa nyota hiyo. Basi wewe ujue ni muhusika kabisa wa nyota hiyo. Sasa mtu mwenye nyota ya mbuzi bana, mwezi huu utakuwa sio mzuri kwako. Mwezi huu utakuwa sio mzuri kwako, na ni mwezi ambao wa kuishi kwa tahadhari. Mwezi huu ni mwezi wa kuishi kwa tahadhari. Wakwepe sana maadui yako, kuwa makini na maadui zako, watakuangusha. Wanakutafuta kukuangusha katika mambo yako, katika kazi zako. Kwa hiyo kwepa mtu ambaye usio muamini. Mtu usio muamini safari hii mkwepe mwezi huu wa saba, atakuangusha. Utapata fitina katika mambo yako, mambo yako mengi yatakwama, lakini dawa ni kukwepa wale ambao wanataka kukupa matatizo. Unaona mtu anataka kukupa matatizo, mkwepe. Epukana na mambo ya ugomvi, ugomvi yatakugharimu kabisa. Au kesi kesi, kama una kesi kesi itakuwa ni shida kwako, lakini kama ulishawahi kupata kesi ambayo inakuendesha sasa hivi, hiyo kesi utashinda. Kama huu mwezi unakukuta una kesi, kesi hiyo utafanikiwa. Kama inakukuta una kesi, kesi hiyo utafanikiwa. Lakini epuka na mambo ya kesi kesi, ugomvi ugomvi uepuke. Mtu mwenye nyota mbuzi utakukwamisha mwezi huu wa saba. Tunakwenda mtu mwenye nyota ya ndoo, tunakwenda vile vile mtu mwenye nyota ya ndoo. Ndoo ndio nataka kumzungumzia hapa. Ni mtu aliyozaliwa, mtu mwenye nyota ya ndoo ni mtu aliyozaliwa Januari 21 mpaka Februari 19. Januari 21 mpaka Februari 19. Kama umezaliwa hapo katikati katikati, basi wewe ujue ni muhusika mwenye nyota ya ndoo. Sayari yako inaitwa Zohari. Sayari yako vile vile inaitwa Zohari. Au kama jina lako linaanza na herufi K au W, K au W, K for Kenya, W for Wallace, basi ujue ni muhusika mtu mwenye nyota ya ndoo. Mtu mwenye nyota ya ndoo. Nataka kukuzungumzia sasa. Mwezi huu bana, mwezi huu mtu mwenye nyota ya ndoo, mambo mengi kwako yatakwenda vibaya vibaya. Mambo mengi kwako yatakwenda vibaya vibaya, na mambo mengi yatakwama kwama. Na unashauriwa kuhama ulipo au kubadilika kwa kitu unachokifanya. Yaani hama ulipo au badilika kwa kitu unachokifanya, kitanyooka. Endapo utafanya hivyo, endapo utabadilika au utahama, utabadilika au utahama au utahamisha au utahamishwa, basi ujue mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Lakini mambo mengi safari hii yatakwenda vululu vululu. Mtu mwenye nyota ya ndoo, mambo yako mengi yatakwenda kombo kombo, lakini cha kufanya ni hicho nakwambia, nyooka kama ninavyokuambia, badilika. Ukibadilisha kitu au ukihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au ukisafiri, mambo yako yatakuwa vizuri kabisa, lakini mambo mengi yatakwama kwama. Hiyo ndio mtu mwenye nyota ya ndoo. Mtu mwenye nyota ya samaki. Mtu mwenye nyota ya samaki ni mtu aliyozaliwa Februari 20 mpaka Machi 20. Februari 20 mpaka Machi 20. Kama umezaliwa Februari 20 mpaka Machi 20, basi wewe ujue nyota yako ndio hiyo, inaitwa samaki. Inaitwa samaki au Pisces ndio, na sayari yako inaitwa Jupiter. Au kama jina lako inaanza na herufi L au X, L for Libya, L for Libya, X for Saudi, For Saudi, basi ujue wewe ndio mhusika mtu mwenye nyota ya samaki, ndio mhusika mtu mwenye nyota ya samaki. Nyota ya samaki bwana, mambo mengi sana yatakwama pia, mambo mengi sana yatakwama, yatakiwa utumie nguvu kiasi. Yatakiwa utumie nguvu kiasi. Mambo mengi yataka ugangamane ndio utafanikiwa. Tegemea kupata fitina, kufitiniwa sana. Tegemea kupata mambo ya kichawi, tegemea kupata mambo ya majini, au sio bana? Utapata matatizo kwenye mambo yako au mikosi mikosi, nuksi zitakazo kukwamisha katika mambo yake. Lakini dawa ni kukoga maji. Dawa ni kukoga maji siku ya Alhamisi, mambo yako yatakunyookea kabisa. Lakini mambo mengi tumia nguvu nguvu, yatakwenda vizuri. Usikate tamani, lazimisha jambo litakuwa. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana. Nimewaletea tu mlongo wa nyota katika mwezi, au sio bana? Na hivyo ndio elimu yetu hiyo. Shikeni hayo, kila mtu ashike ya kwake na cha kufanya. Mwenye cha kuniuliza aniulize, nitamjibu. Mimi baada ya kusema niseme asanteni sana na karibuni sana siku nyingine, na karibuni tena mwezi mwingine tutazungumza tena. Asanteni sana.